Kwa majina naitwa Mr. Jontas Karoli, ni manager katika idara ya mifugo, idara ya mashamba ya kisasa ya mfano, kitengo cha mifugo. Idara hii ni mpya, kwa hiyo kwa Nane Nane yetu si ndio Nane Nane ya kwanza kushiriki, sawa eh? Idara hii ina vitengo vingi sana. Ina kitengo cha bustani, hata horticulture, ina kitengo cha miti, ina kitengo cha samaki, lakini pia ina kitengo cha ng'ombe na mbuzi. Mimi niko katika kitengo cha ng'ombe na mbuzi, ni kama in charge pale. Sasa sisi hasa shughuli zetu tunazofanya pale ni kufundisha mafunzo kwa vitendo, sawa? Kufundisha mafunzo kwa vitendo, tunasema practical, hasa kwa wanafunzi wetu. Wakati wanafunzi wanaposoma darasani, baadaye wanakuja kwetu pale shamba kwa ajili ya kufanya sasa practical kwa vitendo. Sasa practical zetu sisi hasa kwenye upande wa ufugaji, lakini pia na masuala ya mazima ya malisho, sawa. Ehe. Ya pili, kwa mfano hii hapa sasa leo tumekuja na nani hapa kwamba tumechana sana na masuala ya wanafunzi, maana wanafunzi ni kule chuoni. Sasa hapa leo tumekuja kwa ajili sasa kuonesha jamii kwa ujumla, yote atakayepitia kwenye banda letu atafaidika na hii teknolojia. Tunazungumza kwamba unapofuga ng'ombe usitegemee kwenda kukata majani sijui bondeni sijui mtoni, hapana. Sawa? Unapofuga ng'ombe ujue sasa ng'ombe wanakula malisho. Kwa mwisho wa siku unapofuga ng'ombe lazima uandae na shamba la malisho. Kwa hiyo maana tunafundisha namna ya kuwa na eneo dogo lakini ukalitumia effectively likazalisha zaidi. Kwa mfano mtu anaweza kawa na eka moja kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo eka moja ile pale tunaweza kumfanyia partition nzuri, akafanya structure, farm structure ambayo iko vizuri zaidi, akajenga mabanda ya ng'ombe akafungia indoor, lakini akatenga na eneo lingine akapanda aina tofauti tofauti za malisho kwenye mle mle. Kwa hiyo anakata malisho yake katika eneo lake lile lile dogo, badala ya kwenda kukata sijui wapi na, lakini pia ile eneo dogo anaweza kulimanage vizuri, akapanda aina nyingi ya malisho kulingana na uhitaji wake. Sawa eh? Kwa hiyo eneo hiyo kwa kutumia teknolojia hiyo ya kutumia eneo dogo kwa uzalishaji zaidi itaweza kuwaokoa au kuwasaidia zaidi wafugaji au wananchi kupata faida kubwa katika eneo lake dogo. Kwa hiyo tunakaribisha watu wengi katika banda letu la Model Farm. Hapa watembee hapa wajifunze kuhusu kujikwamua kimaisha, kutumia eneo dogo alilonalo kuzalisha zaidi. Kutumia eneo dogo alilonalo akafanya vitu vingi, tunasema integrated farming, integrated. Amefuga ng'ombe na amelima na malisho katika eneo lake dogo hilo hilo. Sawa eh? Hii itamsaidia mfugaji kuwa na eneo dogo lakini kuzalisha zaidi na kupata kipato kingi zaidi. Ni hicho. Na sikumbuke ni mara yetu ya kwanza hii hapa. Kwa hiyo tunasema kwamba sisi wenyewe tuna dhima yetu sisi, tuna dhima yetu. Nilikuwa naongea kwa idara pale kwamba sisi dhima yetu sisi kwamba Model Farm kwamba mafunzo kwa vitendo inawezekana. Model Farm, mafunzo kwa vitendo inawezekana. Pia kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvifahamu, kwa mfano vyakula vya ziada, tunaita feed supplement, vyakula vya ziada pia tutavileta hapa, tuta display kwa tutaonyesha kwamba ng'ombe anakula majani tu anatoa maziwa. Sawa, lakini kwa sababu tunahitaji maziwa zaidi tufanye nini? Wakija kutembelea kwetu hapa watajifunza vitu zaidi. Ng'ombe anakula majani tu anatoa maziwa, lakini sisi tunahitaji maziwa zaidi, tufanye nini? Sawa, kwa idara kama idara kwanza mwaka huu pekee imelima nafaka, mahindi, imelima mtama, lakini pia tumelima na alizeti. Sawa, alizeti ile tunafuata faida mara mbili, tunakamua mafuta tunauza, mashudu tunachanganya kwenye chakula cha ziada huko. Sawa, kama chanzo cha protini. Kwa hiyo zile supplement tunaweza tukawafundisha pale mkulima. Kwanza hii ni issue ambayo kwa kweli kwa kifupi kama ataifuata vizuri mkulima atapata faida kubwa sana. Mimi nasema tu watembelee hapa, tutazungumzia mambo mengi sana. Kuna michanganyo ambayo tunatumia ya vyakula vya ziada katika idara yetu kuboresha maziwa zaidi. Sawa? Kwa mfano ng'ombe amekula majani tu ametoa labda lita 15, uwezo wake uko hapo. Lakini tunaweza kutumia teknolojia ya kisasa zaidi ambayo sisi tuko nayo, akatoa zaidi ya lita 15, lita 20, lita 20 na ngapi, sawa eh? Kwa mfano sisi formula yetu ya chakula cha ziada tunatumia Pumba kwa 70% katika ratio ya 100%, sawa, 70%, lakini tuna mashudu 25% na tuna chokaa 3% na tuna bone meal, unga mifupa 1.5% na tuna chumvi 0.5%. Ukichanganya hizo asilimia unapata 100. Sasa hizo ingredient hizo sisi tunazalisha wenyewe. Sawa, tunazalisha sisi wenyewe. Kwa hiyo sasa tutamweleza mkulima naye namna ya kuformulate hivyo vitu. Sawa, mkulima akitembea kwetu tunamueleza namna ya kuformulate hivyo vitu hivyo, akiviformulate vizuri ili apate maziwa zaidi. Kata maziwa zaidi, maana uchumi utaongezeka. Uchumi ukiongezeka, mtu mmoja mmoja, mtu anaweza kuafford maisha, kupeleka watoto shule, vitu kama hivyo, uniform nyumbani, chakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watembelee, kwa kifupi watapata faida kubwa sana. Wananchi kutoka mikoa mbalimbali waje Nane Nane Morogoro, waje kwenye banda letu la SUA, waje kwenye kitengo chetu cha Model Farm. Unapoingia tu mkono wako wa kushoto kwanza kabisa utakutana na ng'ombe na malisho mbalimbali hapo, utapata vitu zaidi. Kwa hiyo watembelee kwenye banda letu. Mfano mzuri tumeona huyu ng'ombe ambaye niko naye mbele yetu hapa. Huyu ni Mtamba. Mtamba ambaye ukimwona unaweza kusema ni ng'ombe labda wa miaka miwili mitatu, lakini ni ng'ombe ambaye tumemlea vizuri, ana mwaka mmoja na miezi kadhaa. Kwa hiyo ukimlea vizuri na vyakula ambavyo nimevizungumzia vizuri kabisa, kana afya njema, atakuwa haraka na utampandisha kwa wakati, lakini pia utapata uzalishaji mzuri wenye faida. Ni hilo tu, watembelee kwenye banda letu la Nane Nane hapo Morogoro.
Mimi kwa jina naitwa William Hoza kutoka idara ya sayansi ya wanyama, nyanda za malisho na viumbe maji. Hii ni sehemu yetu ya banda la maonyesho ya Nane Nane, na kitengo hiki tunahusika zaidi na mambo ya uzalishaji wa vyakula vya mifugo. Keji hii unayoiona hapa ni kwa ajili ya hizi tray tumezipanga kwa ajili ya kuzalisha malisho foda, chakula cha wanyama ambacho ni majani. Hapa tuna majani ya aina tatu, tuna ngano, tuna kunde, lakini kuna kunde ambazo tumechanganya na soya, vile vile tuna kunde ambazo tumechanganya na ngano. Haya majani faida yake ni kwamba unachukua muda mfupi kuzalisha. Kama haya unayoyaona juu ya tray hizi sita hapa zina wiki moja, na hapa yako tayari kwa ajili ya kulisha wanyama. Kwa hiyo unaweza ukazalisha majani kwa muda mfupi, lakini faida nyingine ni kwamba hatutumii majani, hatutumii udongo. Huu uzalishaji unatumia maji peke yake. Unamwaga mbegu yako, unamwagilia mpaka inaota. Kwa hiyo hatuhitaji udongo. Lakini vile vile hatutumii kemikali aina yoyote, hatutumii mbolea wala dawa, ni maji tupu. Kwa hiyo ina maana chakula hiki ukimlisha mnyama kinakuwa ni salama, tofauti na mchicha ambao umepuliziwa madawa au umetumia mbolea. Kwa hiyo mnyama anapokula saa nyingine hatuna uhakika kwamba ile sumu inaweza ikawa imebaki kwa mnyama. Kwa hiyo unaweza ukapata chakula bora, kama ni nyama ya sungura au kuku, inakuwa imelishwa chakula ambacho kiko vizuri, hakijatumia hizi kemikali zozote za madukani. Lakini vile vile matumizi ya eneo, unaweza ukaona eneo ambalo nimetumia kwa sababu nimeweka kwenye ngazi, ina maana kwamba ingekuwa nimepanda chini ningefanikiwa kupanda hii laini moja tu, lakini hapa tayari ninazo tatu. Lakini vile vile ukiwa na uwezo wa kutumia ngazi unaweza ukapanga hata laini 10. Kwa hiyo ina maana matumizi ya eneo nayo yanakuwa mazuri na unazalisha majani kwa muda mfupi. Lakini vile vile malisho haya kwa sababu yanachukua wiki moja, ina maana kwamba wakati tunavuna ndani ya ile wiki moja yanakuwa na virutubisho vingi sana vya kutosha upande wa protini, vitamini na madini yanakuwa ni mengi, kwa sababu bado hayajachukua muda mrefu, kwa sababu kuna kawaida mmea unavyozidi kuzeeka kuna virutubisho vingine vinapungua na ubora wa chakula wa huo mmea husika au chakula husika vile vile hupungua. Kwa hiyo faida kubwa ni kwamba hatutumii udongo, hatutumii kemikali, tunazalisha kwa muda mfupi na kuna matumizi mazuri ya nafasi na tunazalisha chakula ambacho ni salama kwa wanyama wetu. Tunawakaribisha wananchi wote waliopata fursa ya kutembelea maonyesho ya Nane Nane mwaka huu 2022 waje kwenye banda la SUA. Wataona teknolojia hii mpya uzalishaji wa malisho kwa kutumia eneo dogo lakini kwa muda mfupi. Hii teknolojia inasaidia sana watu walioko mijini, kwa sababu mijini watu wanapenda kufuga, watu wanapenda kula vyakula vinavyotokana na mifugo, na chakula cha mifugo sasa hivi ni wazi ni changamoto kwa wafugaji walio wengi. Kwa hiyo walioko mjini wanaweza wasikate tamaa, wakaendelea kufuga kwa kutumia uzalishaji wa malisho kwa kutumia hydroponic system.
Hii itawasaidia hata kama hawana eneo kubwa la ardhi, watazalisha kwa kutumia hizi tray. Kwa uhakika madawa mara nyingi ni kwa ajili ya kuua wadudu, lakini saa nyingine vile vile hatuna uhakika na ile sumu inayobaki mnyama anapokula ni nini kinachotokea mwilini. Kwa hiyo tunaona kwamba ni salama zaidi tukalisha mifugo yetu na majani ambayo kabisa hajatumia kemikali. Lakini vile vile kwa swala la uchumi, unapotumia madawa na mbolea kuzalisha majani, lazima hayo majani vile vile au hicho chakula kitakuwa na gharama kubwa ya uzalishaji. Lakini kwa kutumia maji tu na mbegu, uzalishaji, yani gharama za uzalishaji zinakuwa ndogo. Kwa hiyo moja kwa moja inaweza akisi tija au faida kwa mfugaji atakayetumia uzalishaji wa majani kwa mfumo huu.